Mtihani na bado unasoma, si ndio?
Wewe unataka kuiba mtihani live live tu.
Nipe dakika 2.
Mm. Hasa wanajua routine. Wanajua routine ya Kenya.
Kuiba mtihani.
Aya. Tuko episode ngapi?
Useme unatuuliza.
Tuko episode ngapi?
Unatuuliza.
Tuko episode ngapi?
Unatuuliza no.
As you can see, hatujui hata tuko episode ngapi. But tuko episode 21.
Watu tunapotea hadi hatusahau.
Ilikuwa tukuje na guests but circumstances, man. Hawapatikani, schedules ziko tight. Time wako si hatuko. Time wako si hatuko.
Mm.
Time wanatudai sisi hatuwadai.
Time tuko hawako.
Mm.
Tusha lose interest. But msijali. Next tunawaletea guest. Ni Diffuse, man. Tulikuwa tumepotea but mnaelewa hii maneno.
Mm.
Umepotea wapi? Unasema mlikuwa umepotea.
Last week yote hatujapewa watu episode. Episode zote mbili hatujapewa watu last week.
Baya.
So tumerudi na energy.
Mm. Energy ni.
Tumekusukuma hii mwaka hadi dedi.
Mm.
Kuna huyu jamaa hapa mwaka enda kudedi bila kumea ndevu, acha nijiintroduce.
Second, tuko second Ilikuwa lazima useme hiyo mambo ndevu.
Ni wewe kwani?
Ni Osto. We are back. Moments in between episode 21. Tumekaa mna ubaya.
Mm.
Tunawakumbusha manze, muendelee kusubscribe, share na kulike. Comment hapo kadhaa kadhaa zikam.
Ushajimaliza kujiintroduce.
Hujasema kama
Hatujapotea.
Unajua nimeongoja sana manze.
umeoa, uko single.
Wangoja
It's your boy hapa Basil Kalivondo manze. Na tuko kwa Moments in Between episode 21. Vitu ni mwecheche, vitu ni live. Vitu tunataka kuwapea hapa bana mjai pewa.
Vitu.
So keep on subscribing manze na ushare.
Vitu utakumbuka for 6 months.
Watakuwa wana meditate tu wanasema.
Niko tu hivi napitia ma confessions za watu pale KGC. Kwani kuna ungana girl to girl virginity?
Mm.
Unaongelea nini?
Girl.
Hata mimi nilisoma mara tatu.
Mm.
Ati I've been nini? Sijui kama niko na kitu. Hadi nikashangaa, what the fuck? Kwani kuna ungana girl to girl virginity? Tu dem alikuwa anadai.
Mm.
Iko wapi? Ati looking for a girl to lose my girl girl virginity.
Mm.
Nimechoka na mrija.
Like girl to kuna girl to girl virginity
Sasa
Si ndio hata
yani.
kumaanisha bana sana jiintroduce kwa ulele ama
nikashangaa, So kunaweza kuwa pia na boy to boy. Okay.
ushapata jibu.
Nikashangaa like what the fuck? Kwani pia hii kitu kingine pia inakuaga?
Hey. Mwache kufanya vitu ati mnaleta majina mnafanya nini?
Mimi unajua mimi hadi sasa pale dunia inaelekea ninachanganyikiwa.
Hakuna kitu
Nilishangaa yule dem ana confess nini sasa?
kaa hiyo.
Niaje umechoka na mrija unadai pande nini?
Madem pia wanakuanga confused.
Ama ndo ku explore.
Yaani siku moja tu anaweza amka tu ati anadai ati yeye anadai tu relationship na nguna mwinengi.
Nataka ku explore more. Mimi
Amechoka na wanaume.
Ati amechoka na hiyo ni upuzi.
nishaikuwa na demu mwingine fala anasemaje ati mimi ukiniacha nakuwa lele.
So kwa lele kwani
Anachocha,
Hizo ni nini?
unanifikiria nini?
Hizo ni nini?
anakuchocha,
Hizo ni nini?
Ama alikuwa tu anatamani kukua nini?
anakuchocha.
Hizo ni nini?
Alikuwa anataka tu kutoka aende atafute mrija ine.
Asiza.
Aenda tafute ingine.
Mrija inenge.
Wewe ishia bana, hizo ni nini?
Sasa ndio sasa aku calm down, roho yako isivunjike mno. Unajua ana care about you.
Jamaa ametumia mno. Kwani unaandika insha?
Anakutuliza ati mimi nataka tu kwanza relationship na dem mwingine. Hakuna kitu kaa hiyo.
Hiyo ni kitu haiwezi.
Bana dem ashazoea mrija ni mrija.
Ati nimechoka na wanaume. By the way, mademu wakitaka kuwa malele sasa wanaanza na hiyo upuzi. Ati fear men, sijui nini nini, msiwezi sikiza mwanaume.
Ati men are dogs. Ati wana
Huko bana, huko haezi. Huko haezani huko.
tuache tu kutake vitu kiujinga ujinga ati break virginity.
Take nini?
Girl to girl but
Ai, inafanga una karada.
wewe uko na ufala.
Unaweza pigwa na butua. Sasa nikashangaa hiyo kitu. Sasa bado napitia ma confessions za watu. Naona mwingine ameandika nini, acha nione. Ex mgossip watu peana hapo cha ingine hadi nashangaa like what the fuck. Ati sikia huyu. Basi. Ati
Come make your confession bana. Kuja hapa.
huyu sasa amedai ati niliambia pastor anapenda wasichana, akaniombea lesbianism initoke. So now ili work. I don't like both genders. I'm scared cause I've never felt like this my whole life. Nini? Kwani hujasikia?
Nimesikia.
Basi umesikia?
Sijasikia.
Ati niliambia pastor napenda wasichana, akaniombea lesbianism initoke. So now will work.
Sasa hataki.
I don't like both genders. I'm scared because I've never felt like this my whole life.
Sasa amebaki kujipenda man.
Ah, huwezi ombewa hiyo kitu. Huwezi ombewa hiyo kitu itoke.
Sasa nashangaa nasema nini?
Hiyo si ni kitu tu decision tu yako tu na mindset. Hiyo ni decision na mindset. Saa zingine mnapatia mapasta kazi ngumu manze.
Wasichana wanafanya nini huku nje kwani?
Man, wewe unadhani unaweza ombewa? Sio kitu wewe ndio unaamua tu. Ama
Mindset niwe kuamua kuacha kufanya hiyo ufala ama kufanya
Juu huwezi sema ati pastor ameniombea nika.
ati pasta ameniombea.
Kwani pastor amekuombea feelings zikakutoka?
Ai.
Juu si kitu ni feelings.
Kuna zingine ni feelings manze. Venye una feel.
Pasa anaweza kuambia uchange. Anaweza kuambia uchange.
Pasta anza kuombea magoe.
But hawezi kuombea ati
Zito. But sasa hawezi kuambia decision yako.
Sasa ni shetani.
Ati sasa hawezi kuambia hakuna shetani ana hakuna evil thoughts ni wewe ndio unafaa
Hiyo ni evil thoughts, hizo ni vitu za ushetani unafikiria.
so huwezi ombea upate bwana.
kujicontrol.
Hiyo huwa work.
Kupata bwana.
Si unapata.
Ama partner.
Unapata.
Unapata tu.
So pastor anaweza kuombea upate bwana.
Nasikia huwa naombea wasee wanapata bwana. But ni
Kuombea ni
Hiyo ni uongo bwana.
ngumu juu. But
Si mimi ndo nimeenda kutafuta bwana.
unajua
hii kuombea ni kuombea tu ni ile kuencourage tu sasa ujitume
Ama hiyo ni different na ile umepewa bibi.
ujitume tu kivyako.
si ndio?
Na ile pastor ati ameacha nikuombee bana ati
Kuna zile church,
So utakuwa
yeye.
kuna zile church ukienda, kuna zile church ukienda kutafuta nayo bwana ama bibi, unapata
na ile utakuwa unapata bwana.
Hapo kwa church.
hapo kwa church tena unapewa tena teketeke.
Hiyo ni different.
Unapewa.
Ndio pia udemu unapata pia huko anatafuta mwanaume. Lakini sasa kuna hii ati amekuombea alafu si maybe ukaenda ukapata na dem fulani huko mkaanza kunini ati sasa unajiambia
So pastor na kuna vile
Hapana.
ati pastor amefanya nikapata
Utakuwa hiyo itakupeleka tu hiyo mind ya go.
streets naye unajua streets naye itakutreat tu vile
Si ati unaenda kupata ati
inafaa kukutreat.
inafaa. Unadhani umepata, kumbe unapata hivi tena na kubreak road tena unarudi kwa pastor anasema amenicheza na kuambia ah,
umepatwa. God. Pasa atakwambia tafuta mwingine sio huyo.
atafuta tafuta tena tu mwingine.
But maombi ina work.
That one was not meant for you.
Ati maombi work kwa mapenzi.
Si kwa mapenzi.
Wapi? Wapi ndo maombi work?
Maombi ni iko there ku encourage to do hiyo kitu.
Unajua pastor most of the time anafaa kuwa ana consult msee, unaelewa?
Si ati
Like anakuongelesha tu anakuambia hivi ndio marriage inakuanga nini nini. But tena kuombea hiyo, maybe awaombee tu like mwanze kubehave vizuri.
Anakaa therapist.
Ka therapist, but nothing more, nothing more.
Mtu wa guide. Ati ni kawaida iko sana ni normal.
Juu mbona mtarudi tena hivi jioni?
Usibebe vitu zako uende.
Tena mwanze tena kuzozana. Mnazozana vibaya sana na mtu wako na yuko hapo.
Oh, pastor yuko hapo.
Hiyo ni tabia tu yenyu ni mbaya.
Ukipiga chime.
mwache kupigana mkirudi kwa pasta.
Eh.
Mnaambia pasta shida zenyu zote bana.
Hadi pasta anashindwa rada.
Nilicheki ule
Pasta wa Nigeria amepeana manoti.
gani? Ah, ule alipea msee mita. Yes, anaosha do.
Ati kuna pasta alipatia msee mita.
Eh. Kuna huyu pastor nini yako Kenya alikuwa sijui ana preach wapi sijui alikuwa crusade ama nini.
Sasa hiyo time tu alafu akaspot tu msee jamaa fulani hapo mbele akiwa anatumikia bwana kabisa.
Unatumika vizuri. Napenda unavyoabudu.
Kijana wewe,
Venye unaabudu hivyo uko na roho.
how much is 1 million in shillings? Aliuliza tu mnatumia which currency? Shillings. Yeah. Give that guy 1 million. Alafu mnaambiwa nyi wengine pia msongeni karibu.
Hiyo ilikuwa tu means ya kuattract watu.
Hiyo ilikuwa means ya kuattract wasee.
Hiyo ilikuwa strategy.
Wazee anasonga.
Maybe wase walikuwa wanamwangalia like huyu jamaa si amade tu shughuli azidi.
Azidi.
Akaamua oh, nikaa ile wase
Acha nitumie tactic na huyu jamaa wa miae. Huyu jamaa hawezi kosa kuwa jamaa wake.
ama ni maboys tu.
Ni maboys tu wake tu wa mboka.
Amewekwa tu pale akasema wewe, hii ni kitu kishachorwa.
We make sure umevaa shati ya brown. Pale
Nisispot mtu mwingine aniletee tension.
Wewe ndo nitaita unipe hiyo milioni.
Wewe ndo nitaita tu. Nikupate kechele yako kidogo.
Enyewe inaweza kuwa means walitumia kupromote event yao.
Ai, bana mapastors bana wana wako na
Komboka.
sasa kuna
kama kuna watu wanajua kupiga mboka zao, kuna kudeceive maclients wao mbele yao. Hakuna sana shinda mapasta.
Mapasta.
Hadi kusuka client akuwa amefika na like huyu umepata tu service ya mdomo na ashatoa.
Hadi unatoa tu pole.
Ashatoa do.
Shatoa savings.
Ni mapasta. Yaani huwezi.
Hata alale njaa.
na supa na mdomo natoa hadi kichele yote.
Yaani huyu ni jamaa anakutoa kichele bila wewe hata kuona ati ameniibia. Na amekuibia.
But hapo mostly kwa tu wa mama. Juu sidhani kama unaweza ambia, wewe unaweza pata like 200 million saizi alafu amue upeleke hii pesa bana.
Unadhani
Acha nipelekee Mungu.
Tithe
Yote ama kiasi.
Peleke ka so 100M nimepeleka kanisa.
100M na umepata 200M.
Acha
Unapeleka half of it.
100M.
au peleke yote ati pastor aombe.
Azi.
Ah, kuna kitu kaa hiyo.
Azi.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Kuna kuombea pesa yangu.
Hiyo babangu ni pastor, nitamwambia
Mimi nitamrusha tu bonus, nitamrusha bonus mbili tatu kama ni kununua vitu mbili tatu. But hiyo kichele ni mingi.
Kumbe utabaia kanisa vyombo kusafisha tado.
Eh.
labda kitu kaa hiyo.
Acha niwabaie keyboard.
Mm.
Wadhani nabuy keyboard kumbe nasafisha gwala yangu.
Niwajenge jenge hapo kiasi.
Mm. Ni buy keyboard na mbulu maybe.
Hizo ni vitu zinaweza cost around 300 usha sort shida ya kanisa yote.
Eh, hivyo tu. Mm.
Ama useme ama ni ama ubebe
Hadi wako na mic.
Hadi uko na mic, hadi cameraman.
mita tu uende wapatie.
Hey, umelipa cameraman for a year.
Mm.
Lakini kupeleka pesa yote ati wanaosha, wanaiombea,
Eh, si ni
So ni moment gani mtu hufika anapeleka hiyo nini yote? Anakuanga amechizi.
like unajua watu wameraiziwa differently. Unaona? Watu vile wameraise mtu mwingine kwao, si vile wamekuraise kwenyu.
So in short unajaribu
Kuna msee akiokota hata do saa hizi, hata okote tao, hata anaweza peleka hata kwa the nearest person hapo
tapeleka nyumbani.
mimi nikiokotanga do nikiwa mdogo nilikuwa napea mkoro wangu.
hivyo. So unaona wewe ulikuwa
Juu sikuwa na kitu ya kufanyia do, but sasa nikiokota siwezi mpea.
Au
kuna msee saa hizi pia.
Kuna age ilifika nikiokota sikuwa
ukiwa mdogo
Unaona
nampea. Alikuwa hata anaona shine mdomo.
ukiwa mdogo uko na kitu ya kufanya pesa.
Hey.
sasa kuna mtu bado ako na hiyo mindset.
Mimi nilikuwa napewa karibu kila kitu. Sasa hata unaenda kubuy food na food iko kwa nyumba.
Ni kama mokoro fulani, ni kama mokoro fulani hapa hivi Kondele.
Bado
Kuna mokoro fulani hapa hivi Kondele aliokota do kwa briefcase. Usikia akaenda wapi?
kaenda police station.
Police station ya nani? Ati akaenda kwa mganga ati waiombe waioshe. Na ilikuwa ni mamita mtu wangu.
Bana we,
Oh, mganga.
Usikii, usikii.
kwa Mungu anakufungulia milango unafunga mwenyewe. Mungu anafungua mlango unarudisha kifuli.
Usikii. Usikiza ile kitu shida ilikuwa ni gani? Akamwambia ati kuna mganga fulani atakwambia hiyo do aisafishe.
Isafi.
So akampeleka kwa
Si mimi naweza kuwa
Nani amekuambia pesa ni chafu?
sisa huyu jamaa amempeleka kwa mganga, sijui alikuwa amepiga deal na mganga.
Chukua pesa.
Si unajua tu hizi mambo na town.
mganga sana.
Unaingia hivi unapata place wamerembesha rembesha kiuganga uganga nini za red.
Akakaribia. Oh, kumbe wana act.
Oh, kumbe wanatoka wewe.
Mimi nikipata deal kaa hiyo kali.
Atienda utakujia pesa hiyo siku.
Nikana kupigia osto ati osto
Kuna deal hapa.
Kuna deal imevana.
kuna deal fanya hivi.
Act kama nikawa wale watu wana act kama landlord bana.
Eh. Si ndio?
Ati tuma deposit nini nini nini, kumbe wakomboka.
Bana unaweza osha itao.
Ai, mimi ukipata hiyo pesa mingi kaa hiyo, naweza kuwa mganga, piga simu.
Na act very fast, najipaka rangi. Natoa sauti hata msikia.
Kwanza najifanya kipofu za hiyo sikuoni na ndo nisicheke naweza.
Rudi na nyuma mama, rudi na nyuma. Rudi vinyume nyume.
Eh, manze, huyu manze aliambiwa ati sasa fanya hivi, tunataka kuambia hii do. Fanya hivi, tunakuchukua tunakuweka kwa hii room next, tukuambia hii do, tutoe hizi mapepo juu naona hii kwanza hii bag tu
Hii pesa
Ni chafu sana.
kwanza. Yaani kuna yaani huyu jamaa alikuwa amekutega, lakini nataka kutega.
ni wewe tu anakutaka, ni wewe.
Eh, hiyo yunge Huyu mama alienda huko anaongoja service dead.
Hii ungekufa, ungekosa kuleta mama.
Alirudi kwa hiyo room inege, hakuna
Kuna
Hakuna na kuna msee.
msee.
wasee. So wasee wameenda diani. Wewe ungeenda tu diani vizuri.
Wanamwambia kwanza, wanamwambia hizi na kufunga nyumba za rentals. Unajua hadi atapata huko kuna rentals.
Unapata ka empty.
Msee anaweza chukua tu ka empty ka ofisi tu ya wiki jamo tu.
Kakuchukua do.
Ya masaa chache tu ama ya masaa chache.
Eh, ya kuchukua kuna du fulani alikuwa kuna kichele fulani inaingia.
Sharp boy.
Sasa rent, ashaiweka ni kama ni ofisi ya normal day tu. Anakuja una kumbe ni strategy bro, utaangusha contract ya mamita hapo.
Kumbe ni strategy. Uta regret baadaye, utasafisha macho baadaye.
Utaenda kwa hiyo building mara 20. Utashangaa
Na utaipata pesa kayo kwa maisha yako tena.
kwa maisha yako tena.
Umecheki pastor amededi hapa juu.
Wapi hapo?
Pastor amededi hapa juu. Ile roundabout wasa alikuwa na dedi dedi pale ria, pale
Mimi mjua.
Pale Riat na juu.
ndo upande we got.
Watu walikuwa na dedi dedi azi.
Amjui pastor anaitwa
Kona mbaya. Hapo kona mbaya. Kuna
Si church yake ilikuwa hapo. Amjui pastor amededi.
Sijasikia hiyo riba mtu yangu, tupeleke na rada.
Nimesahau jina yake, anaitwa sijui John Pombe ama kuna pastor alikuwa anaitwa John Pombe. Ama alikuwa anaitwa nani?
Hebu
Ako na
Hebu tupeleke na hiyo rada.
search hapo, hawezi kosa.
church pale juu.
Hebu tupeleke na hiyo rada.
Endeleeni mkibonga bonga nikiwasearch hiyo story.
Hawezi kosa hiyo.
Pasta na pasta.
Sasa amededi ama nini namuua.
Walikuwa wanasema ako na majini sijui nini nini.
Wewe nini na mo.
Hiyo roundabout wasa walikuwa na dedi, hiyo roundabout walitoa hiyo. So church yake iko hapa, ikuanga inafunguliwa hata gate.
Sawa zimemgeuka zikasema ni yeye zinamkula.
So venye amededi ati sahi gate, hiyo gate iko open hadi. Hadi tulipita hapo jana, hiyo gate iko open eh.
Wameifungua, wameifungua.
Hadi watu wanaweza ingia huko ndani eh. But watu wako wanaweza ingia huko ndani.
Sasa wana believe like yeye alikuwa na cause hizo death. Na alikuwa mzee sana ama alikuwa tu
Ni pastor famous ndo huyu. John Pesa. Si huyu jamaa.
Hebu ni mkiche bie.
Amjui John Pesa? Huyu jamaa alikuwanga famous. Amjui huyu jamaa aje?
Coptic Church, Coptic, najua Coptic.
Ile church iko pale juu ile.
Nasikia ile church walikuwa wanakupeleka msadi wanafungia huko ndani na wakimuip.
Ndio hiyo sasa. Eh.
Huyu jamaa na mng'amu.
John Pesa.
Na mng'amu.
So amededi. Naenda alikuwa na madawadi. So hata wanasema
Huyu ukipelekwa kwa church, ukipelekwa kutolewa mapepo kwa church yake, utatii mtu wangu.
Eh. Ya kubaki kwako ma.
Ah, zitabaki hapo hizo magoe.
Uenda kutolea nazifunga kwako sasa.
Bro, unaweka hadi hivi place ya kushonda tu kwa hiyo room jam. Na utakuwa whips. Ukiji
Huyu ndo mwenye ilitokanga kwa news sijui mama fulani amewekwa amefungwa amekaa huko 2 months.
huko ni kubaya.
Sijui alikuwa anatafuta nini.
Huko lazima goe itoke.
wanasema huyu jamaa akiwa live hiyo zabe ilikuwa inafunguliwa.
Maybe alikuwa tu na marules zake.
But hakuwa hata na kamsa anaweza dedi, but amededi. Nikamsikia yule Dr. Wora amededi.
Hakuna mtu hata dedi, watadedi.
Hakuna mtu atadedi. Kudedi si lazima.
Atadedi.
Sasa si ni yani ni kama ni news, as in ni kitu kingine, huyu jamaa amekufa bana, huyu jamaa alikuwa na heal watu, amekufa.
Ni kitu kingine shocking. But
Alikuwa na heal magonjwa bana, huyu jamaa amededi aje.
majamaa waache hizo, majamaa waache hizo ma expectation mingi mingi bana. Ule jamaa si immortal bana.
Hakuna mtu moto.
Afika tu masaa zake tu. Sasa yako busy anafanya busy naingiana, vitu zinaingiana.
Ule jamaa ni msee pia anaweza dedi tu, mse wa kawaida tu. Anaweza pigwa hata na ugonjwa ya sukari. Acha hizo story mnasema.
By the way, mganga ajigangi bana.
Mganga
Haezi jiganga.
Unaweza kuwa unaweza heal msee but wewe
jigangi, hakuna kwani ni wangapi wamekuwa na wamededi?
sikia venye anaileta.
Wangapi wamekuwa na wamededi?
Si yule pastor na TB Joshua si alikufa? Si alikuwa na nini wake?
Wale wabaya wao.
Na ilikuwa kabaya.
Wabaya wao wamededi.
Ati pia walikuanga na masamo.
TB Joshua. Nasikia.
Sisi vitu inafaa tuamini ama ni jaba tu ya wase ama watu wanaonga real. Sasa ka Dr. Ward ni mreal ama ni msako busy, ni msako na mavitu
Unajua kitu moja?
Ni mrila.
But Dr.
zake, ashachukua power,
Si daktari
War niliona Dr.
ashaingia chini ya asi, nasikia wanaingianga chini ya maji achukue powers.
War niliona wakisema ati akikuwa mgonjwa anaendanga majuu kutibiwa.
kutibiwa. Yeye atibiwa.
Na hawezi jiheal.
But yeye anaombanga, anaambia wase.
Anaombea msee hadi anatoka kwa wheelchair.
Lakini yeye anataka siaka,
Hadi anasimama.
Yeye anaenda kutibiwa majuu.
anaenda kutibiwa majuu.
Anaenda kujificha kutibiwa.
Ah, hizi vitu zinaonga.
Hii kumaanisha hawa wana rely on rumors. Kitu huyu jamaa atasema ndo watabelieve. Huyu jamaa mmoja watabelieve, but huyu jamaa mmoja ana kwa senses zake ati hakuna kitu real hapa.
Mimi niko kazi.
Mimi niko mboka.
Sasa tutaamini mapasta wa gani? Ama ijiombee.
Si kwa mimi we unajua Yesu alikuja kutoanisha hizo vitu na mambo na churches, pastors, congregants.
Ama usiende. Ni mapasta wanaduiza vitu ndo wanaunda kichele. Kuliko au pasta anataka tu preach na Bible ati hey, hey, hey. Na hilo watu na mekdo hata kanisa yake anasaidiwa kujenga. Ama hizi ni zile church ziko funded na majuu.
Wewe Yesu aliweka wase independent.
Kuna
Juu nilikuwa nasikia unaweza pata wasema juu.
Juu.
Juu kama ulikuwa unasikia State House ilijengwa na Freemason na architect wa Freemason ndo Ruto ameininia akajaribu kucorrect. So unaweza pata maybe ni church, tuseme tunaweza chukua Wosto. Sisi ni wazungu. Tuchukue Wosto, tunataka kufungua church wapi? Kisumu. So si Wosto ndo atakuwa face yetu. So tunafund huyu jamaa.
Si hiyo ndo wanadu.
saa
Lazima wafund hiyo shughuli.
So ni wanaonga funded.
Ukiona ina trend, jua iko funded.
So mdai kusema hata Pastor Kanyari ako funded.
si ndio?
Ule mwenyewe huambia we simama we, mbona umevaa hivi, anaitwa
Wanafund kila bro.
Si ndio?
Ng'ang'a.
Ngala.
Bro.
Wale anaweza kuchapata ba.
Sinakwambia
Si ako
Unalala we.
hawa wasee wanatuma huge amounts of money ndio hii shughuli yao iende.
funded, si ndio? Hasa wako na do.
We imagine mtu kama Dr. Ezekiel alikuwa na accounts ngapi za bank account?
So unajaribu kusema
Na si ati ni mamilion, mabilion na matrillion, mabillions tu.
Hasa uko funded.
na si sadaka.
Si sadaka pekee hiyo do hiyo. Kwa hata kusema sadaka pekee ndio itengeneze
Sasa anasema watu wanamtumia do across the world.
Akisha kuombea across the world.
Ana like yeye kuna channel yake. Si unaona ile channel ya Dr. ya nani ya Pastor Ezekiel.
international. Yake sina kwanga international.
Akanasema wase wanaona dunia nzima. Sasa yeye anatumanga tu pesa kwa hizo ni accounts zake tu mwenye wase wanatumanga do.
Dollars. Na tunatuma sadaka.
Unatuma sadaka. Wewe ushaona sadaka inatumwa imefika billion na mamilion.
Hey.
Account moja tu na kona account 10.
Wala ko busy.
Na account moja iko na 200 and 250 million. 1 billion.
Na hii pesa hata uhitaji, hautumii.
Na tata hiyo ni pesa hajaanza kuguza.
Kila kitu uko nayo. Hii bizi ya church inakaa tamu.
Juu unaona magereza yeye hata kushikwa bila alipatikana na Mackenzie.
Sasa unashikwaje?
Walishikwa Mackenzie lakini yeye akaba.
Magenzi yako hakuwa anajua kupanga lugha.
Ama ina depend na msako nyuma yako.
Na ni wase walikuwa mboka watu wawili. But
Mke wawili lazima mjamu abaki, hii inakuanga hivi.
vitu zingine zinakuanga tu ni wame brainwash tu waumini.
Watu wakae rada.
Like hii generation ndo wasee naona wasee Wanalenga hiyo, wanalenga hizo, wanalenga scam.
Tunajua hizo upuzi.
Juu nilikuwa nasikia msee alianzisha kitu inaitwa church. Hakuanzisha na aim ati ya kutaka alikuwa anataka kuponya wasee ama kunini. Ilikuwa like a business institution.
Institution yake.
Institution, business institution economically.
Watu wakaingia
Yeah, ilikuwa business institution. Wanaenda unatrainiwa, unapatiwa training, unarudishwa kwa grao, but wamekufund na hiyo cha.
church.
Ndio maana unaweza ona Catholic inaweza fund hata mapriest wafike dunia nzima, wajenge church, wamfund na do, wamfund na lifestyle, kila kitu anataka iko hapo. But anajua sadaka, kuna sadaka fulani huwa zinatoa kila misa.
Kwa hiyo church kila mahali.
Wewe unaona Catholic wako na misa ngapi?
Ndo hata walikuwa wanasema mbona Catholic wana go through hizo rituals zao. Like Catholic wanaweza sema ni cult.
Hiyo ni cult.
Ni cult.
Catholic ni cult, ni system. Wanafuata system fulani.
Kuna hizo kula sacrament, kuna venye wanapepeta moshi, kuna venye wanavaa.
Unakula body, kuna unakula, kuna blood of Jesus na body of Jesus.
Hizi vitu unajua aje unafuatilia.
Mimi si nilikuwa mkatho kitambo.
Bro, kwani unaishi wapi?
Amisa.
Bwana hujapitia ukatho.
Si mkatholiki.
Ah, buda. Mimi nishai hadi kwa mkato, nishaiomba huko.
Bana mimi hadi si hadi mimi nishaikuwa hadi mkatho.
Kitu ilikuwa inanibamba ni huko,
Kwa mkatholiki.
Hapa hivi milimani.
kitu ilikuwa inanibamba na Catholic.
Unaona hii milimani iko hiyo iko hapa milimani hapa
Eh, eh.
Wewe ulikuwa unaenda
karibu na Central Bank. Nilikuwa naendanga hiyo.
Mi kitu ilikuwa inanibamba na hiyo church nikienda.
Nikaacha kwenda juu mokoro alikuwa ananiambia ni church ya watu wa Illuminati.
Eh, wasi inasemekana hivyo.
Sasa ulikuwa unataka kwenda uone hizi nini ukweli ama nini?
Mimi nilikuwa naendanga huko, kuna hizo maportrait wameka hapo, maportrait zingine weird weird.
Eh, hizo mayesu, hizo msalaba nini nini.
Portrait zingine wamechora manguruwe zikiruka ndani ya maji. Vitu tu weird weird tu.
Hiyo ni cult bana.
Hiyo ni cult. Alafu wamechora hapo, kuna hapo Mary, Magdalene,
Wewe ndio ulikuwa
Eh.
wanamworship hadi imagine.
nasikia church sasa Catholic kuna the black nini father na the white father.
Kuna Black Pope na White Pope.
Ni Pope.
Black Pope, nasikianga Black Pope wana preach gospel ya Lucifer.
Sasa
Wanachukua Lucifer kama mtu mwenye ana makosa, like tu ni Mungu tu. Ni Mungu wa kawaida. Ako na mazuri zake amefanya.
Wanaita Mungu Lucifer ama Mungu wao anaitwa Lucifer?
Mungu wana, the god of the earth ni Lucifer. Mungu wa dunia ni Lucifer.
na Mungu wa mbinguni huyo ingine wa mbinguni wa mbinguni imaginary.
Sasa hii ni imaginary. Wewe mwenye amekuweka ubelieve.
Lucifer si ni Satan ama kwa
Kuna
Sasa si ndo
Bible?
maana
the god of the earth, alafu kuna heaven ndo god earth.
Oh, nimekurada.
But earth ni domain ya Lucifer. Atakutempt many times unadai.
Lakini sasa mbona Mungu si watoto wake atujaribu? Ni kama mzazi akuzaa alafu kila siku anakujaribu Mungu tu anakuja anakutest tu.
Sema kwa yote sana daily tu, anakutest tu.
Ajua katoto kako weak side bado anakatest. Ati aka kanapenda nini? Acha nikae, acha niache switi hapa.
acha nikaeke hapo.
Alafu anapata tena mtoto amekula hiyo switi. Tena anajam. Ati ah, hufai kula switi nimeacha hapa.
Hufai kujaribu mtoto bana.
Mokoro anakutest tu design. Amenunua shuge amekaa hapo anajua tu unalambanga shuge.
Ajua tu anapenda kula basukari.
Utalamba tu unaja lock.
Alafu hajafunga kabati.
Hajaifunga hiyo kabati utadu.
Alafu kilamba kabati anakuzaba. Kilamba hiyo sukari anakuja anakuzaba mabari.
Alafu ujue ukijaribu mtu mtu atafanya hiyo kitu.
Anauliza na amelamba, anauliza na amelamba na mko hapo wawili.
Sasa there's no need ya kumjaribu.
So ni kama Mungu ametuweka kwa situation kaa hiyo. Sijui sasa si ni watoto wa Mungu. Ati ametubeba akatuweka kwa dunia penye kuna hizo temptations za Lucifer nini nini, kuna hizi vitu za dunia.
Ataka tujaribu.
So hadi unafaa kuishi straight. Usijaribu ati uende huko ama uende huko ati fall into hizi nini.
Wanasema if you want to inasema Bible inasema ukitaka ku live long you must abandon the pleasure of the earth, earthly pleasures.
Inafaa umsikize na uwork na hizo rules zake. Sasa hii pleasure ya earth ni ya nani?
Sasa ndo wanakwambia ndo
Nani anafaa kutumia hii pleasure?
Sasa anafaa kusikia hizi vitu yenye tunafanya.
live long.
Nani anafaa kufanya?
Sisi ndo tunafaa kufanya.
Ziliundiwa nani?
Na alafu unasema
Si sasa hizo rules zimewekwa upon us tuzifollow.
Mbona sasa watukataze tena tusiingie?
Juu unaweza yani like ni kitu, wacha nikwambie, dhambi ni kitu iko inaenda kufanyika.
Mbona walete pombe alafu watukataze usikunywe pombe?
Yaani Mungu anajua inaenda kufanyika, lakini anataka ujaribu kuilenga tu.
Lazima atafanya dhambi. Sasa inamaanisha nikifanya hiyo dhambi Mungu anafaa
hawezi lenga.
Si mbaya.
kunisamea. Mungu anafaa kunisamea. Hafai kosa kunisamea.
Si mbaya.
Anafaa kunisamea.
Na anakusamea only kama umerudi kumuomba msamaha, si ati akusamee tu.
Unafanya hii kitu. Juma ndo maana walikuwa na forgive David mara. Yaani Mungu alikuwa anamforgive each and
Anytime.
So ni vizuri nikifanya dhambi nirudi kuomba msamaha.
every time.
Si mbaya kufanya dhambi.
Jioni unarudi, si mbaya, ni kitu hii
Na ukakataa kunisamea.
Dhambi ni fair.
haezi kosa kusamea.
Na sasa mbona wewe Mary nimecheat?
Kama David, we imagine.
Wewe Mary nimecheat.
Mary si Mungu.
Mary si Mungu sasa. Hapo sasa ndo tofauti iko.
Ati Mary nimecheat.
Oh shit.
Mary si Mungu.
Pole basi. Msinisamee.
Hebu acha nishike hii nini.
Katikati ya spiritual realm na physical realm ni tofauti mtu wangu, rules ni tofauti. Hapo kwa physical realm bana, watu umecheat Mary utatii.
Mary ananijudge, ananijudge, ananijudge.
Hiyo msamaha unadai. Hiyo msamaha unadai maybe uende mbinguni.
Nimechange. Naambia nimechange. Sitairudia, bado nadai kusikiza tu sitairudia. Na Bible inasema mtu akikosa unamsamea.
Amesema ati Sasa ndo maana Mungu anasema, Mungu anajua design. Anajua ni wewe ni ngumu kuforgive. Wewe ni ngumu kuforgive mtu mwenzako. Unaona? But anasema tu mforgive tu.
Kwa nini?
Si ndo muongee in good terms. Mko in good terms.
Na sasa mbona watu so mtu so unajaribu kusema nikikuomba msamaha alafu ukose kunisamea ni shauri yako.
Mrudi normal. But sasa mtu ni ngumu kusamea. Mtu anaweza kuambia hata amekusamea. Ya hiyo ni shida yako.
Mimi nishajitoa kwa ngori.
Wewe ushajitoka hiyo ngori.
Hiyo ni mambo yako sasa.
Anajua ni ngumu. But ya hiyo ni mambo yako.
Hiyo sasa ni mambo yako huko. Mimi nishaomba msamaha.
Yaani ni kitu iko. Kufanya dhambi ni kitu iko, yaani ni normal tu.
Alright.
But unafaa
Alright.
But unafaa kuiavoid.
uiavoid, si ati ufanye fanye tu dhambi.
Aje. So na avoidaje dhambi?
Wewe ukijua tu inaenda kufanya dhambi. You know the good and the bad.
Unajitoa tu. Juu Mungu anasema anajua. Anajua wewe anajua, lakini sasa
Acha tena niwarudishe kwa mambo ya dunia kidogo niwasomee confession hii.
mambo ya dunia bana, umesikia vile watoto saizi wana react na mashule.
Vijana hata wanataka tu break.
Bana jo. Mbona wanachoma shule?
Watoto wanataka break.
Mimi hii question, no, ni question umeuliza.
Wanataka? Bwana, watu wanaenda after siku hizi tulikuwa tunasoma ta.
Hebu uliza hiyo swali tena. Hebu uliza hiyo swali tena. Hebu uliza hiyo swali ya kwanza ulikuwa umeuliza.
Ati mbona wanachoma shule?
Mbona hiyo swali sasa wafai kuuliza watu normal kama sisi wenye hatuko kwa shule.
Wafaa kuuliza watu.
Waulize hao students wanapitia hiyo shida.
Wenye wako shule.
Mnataka nini?
Unajua mimi bana nimesikia mzee fulani aliuliza hiyo swali ati mbona wanafunzi wanachoma shule. Unajua vile mzee ameanza kusema ati watoto wa saa hii si unajua wamewekwa design, wamewagroisha design, wako independent, wanapenda tu vitu vitu za bure.
Watu wa saa hii nini? Msiekelee watoto.
Nasema huyu jamaa anajua vile boarding iko kweli.
Lakini
Nauliza huyu mzee, mimi time nimekuwa boarding mwenyewe.
unajua sisi hatukuwa tunaenda after ilikuja sisi tukimaliza shule.
Tulikuwa tunataka freedom fulani.
Tulikuwa form 4 ndo ama form 3 ndo after ikaletwanga.
Sisi tulikuwa tunaka. But
Juu
Hatukuwa tulikuwa tunasoma term nzima.
mi kama time nilikuwa chuo.
Siku hizi hata watu hawapigwi bro, sisi tulikuwa tunapigwa.
ile time tule
Siku hizi kwanza hiyo time ya kwa time yetu ndo walikuwa wanabolisha kitu na kupigwa.
Watoto wako na mchezo tu. Sisi tulikuwa tunavunjwa bana.
Walikuwa wanatoa.
Tunajaribu
ndio ilikuwa
Tulikuwa
kuifight but bado
inatolewa.
tunaifight.
tunapigwa, but bado tunapigwa.
Though tuliwin hiyo, ulikuwa unataka kupigwa unazua tu. Acha niende home.
Saa hizi huwezi pigwa juu tulifight hiyo samu.
Nitarudi na chief. Ukirudi shule unaulizwa mbona
Lakini hatunge strike juu ya mtihani.
mtihani naye zi. Mtihani naye tulikuwa tunapiga.
Hatunge strike juu ya mtihani.
Tulikuwa vichwa ngumu kila kitu lakini mtihani hapo hivyo.
Mtihani, bro, hiyo nayo lazima tungefanya.
Mbona hapo tulikuwa tunadu.
Hamunge strike juu ya food.
Juu ya food, sisi juu ya food watu walikuwa na
Watu walikuwa wanaacha hiyo food. Wakipika uji ya socks, uji ya socks.
Food.
Watu walikuwa tu wanakunywa.
Uji ya socks ndio gani sasa?
Masa sa
Uji yenye imelala ama?
Unajua uji ya socks?
unaona saa chuo nilikuwa ya kwanza. Unaona saa chuo nilikuwa kwanza huko Siaya. Wasee wali strike juu ya food.
Juu ya food sasa alikuwa na strike bana.
Juu ya uji tu.
Si hata si walikuwa wanaacha uji, kuna wenye walikuwa wana serve, kuna wenye walikuwa.
Uji ilikuwa inanuka udu.
Kuna ile ati wamekoroga uji sapa.
Mpisha angekunywa ile uji yote. Kama sikutoka Siaka.
Wamekoroga ile wanakoroga uji sapa ilale ati so ina ferment vibaya alafu inakuwa na harufu.
Mkapata kuonyesha huyo sufuria.
So tulikuwa tunaita uji ya socks. Ukiwa doma hadi unasikia ikinuka.
Kada board kinuka. Ka boarding master
Mtu anaingia tu na
Ah, hiyo uji hapana, hiyo uji hapana.
alitoka Siaka.
imeferment ikatoa harufu.
Boarding master alitoka Siaka.
Itaharibika.
Bana unaona hiyo day ya uji, hiyo day ya uji.
Ai.
Ndo day dom ilianza kuchomeka saa hiyo chuo nilikuwa.
Sina hatukuwa tunaenda hiyo extent ya
Na tujui nani ameanzisha moto, amefanya nini. Tuna tu dom inaanza kutoa moshi.
Nyie mko na CCTV.
CCTV bado hiyo time haikukuwa hiyo time mtu wangu. Kwanza hiyo chuo nilikuwa unajua haikuwa na CCTV.
Ai.
Mnakumbuka sasa walichoma dom.
Walifukuza tu form 4 na form 3.
Lakini hatukuendanga home bana.
Form 2 na form 1 walibaki bana na
Si
Wakabaki shule.
tulibaki chuo.
watu waliattempt kuchoma shule bana wakidai tuenda home wapi. Sasa ikabidi sawa wameleta threat tunachoma basi. Basi na gari ya principal. Next week nyumbani.
Hivyo mko damage.
Mmesema tumedai kuchoma, tumechoma dom na bado mtufukuzi, bado mnatu contain.
Kwani hatuendi nyumbani?
Aya. But mimi na feel hiyo swali inafaa iulizwe ma students wa kwa shule juu kuna pressure.
Students waje.
But hiyo kitu ni
Una saizi
What's the problem?
kama ni shule kuchomeka inafaa kuwa shule moja ndio inachomeka.
unajua dunia saizi.
Haifai kuwa country wide. Juu hii problem haiwezi kuwa country wide at once.
But ukisikia ni countrywide,
Ati hamwezi kuwa nyinyi mtihani ni ngumu ati country mzima ama nyinyi ati food yenu ni mbaya. So kila shule ati food yao ni mbaya.
kila shule iko na reason.
Hizi zingine sasa ni pressure ya wengine.
But
Kila shule iko na reason yake.
Ile shule ilichomeka kwanza ndo maybe ilikuwa genuine.
Unaona?
Hizi zingine ndo ni pressure tu ya wale walichoma
Hizi zingine tu ni
But
wakaenda home.
ufala. Hizi zingine ni za ufala sasa.
Wale walichoma wakaenda home pia si tuchome.
Unajua hiyo kitu
Wanataka pia kuona ona news ati shule yetu pia ilichoma shule.
nika unajua
Pia wanataka kwenda home.
Hizo ni mnafanya.
nika peer pressure tu, nika tu niseme uone moro wenye kufanya kitu, si pia utaidu.
Wanataka kujua wakirudi home pia wanakuwa na story ati
Pia nyinyi mnadai kudu juu, mko na reason, mko na pressure fulani shule, maybe hamna entertainment. Unaona? Maybe hamna kwa shule yenu mnalipia medical na mpigwi medical proper. Maybe food ni mbaya. Ama kuna vile mko in prison kwa hiyo shule. Watoto wana feel pressure mingi, unaelewa? Saizi tuko 21st century bana. Unaona kwa shule ka South Africa, watu wao wanaenda tu na simu shule.
Unanyoa venye unadai.
Unanyoa venye unadai. Si lazima mwalimu.
Si mmetuweka na vipara hapa.
Acheni kutufanya kuweka na system ya slaves.
Na kitu iko kwa kichwa siko hapa nje.
Unaona? Bado umetoka na system ya slaves kutoka hiyo time hadi saa hii.
Ni kama ukienda kuomba kazi tena unaambiwa unyoe.
Unyoe ya nini?
Na skills haitoki kwa nywele.
Kwa nywele.
you have to be neat.
Ah, neat, kwani nakaa vibaya? Si bora nywele yangu iko clean.
Ni from appearance.
Hapana.
Hapana.
Tunajua akili yako ni neat.
So unafanya hata niko hapa niko
Nini?
Sasa una
uncomfortable. Mimi nakuwa comfortable na nywele refu.
Tunajua akili yako ni neat.
Mmeniambia ninyoe, so hata niko tu hapa like ah, siko comfortable.
haifai kuwe hivyo.
Unyoe.
Juu experience haikuji na nywele ama una kasura mbaya.
Ama nikiwa na nywele ndefu na
Mbona unakuja kwa sura mbaya?
Ushaiona kuna ofisi, kuna zile ofisi dem fulani alikuwa anasema ndio upewe kazi kwa ofisi zingine lazima ukuwe brown skin.
Yes, kuna kazi zingine wana consider.
si mbaya. Kuna bizi zingine inahitaji hiyo.
Alafu ukuwe na mafro, ukuwe na
Secretarial hizi vitu zingine nini?
Ah, secretary.
nini. Bana, sasa
Secretary.
Hapana bwana.
unadhani huyo dem hana mafro hawezi fanya hiyo kazi?
Anafanya.
Kufanya
Huyu amesema
Ni sawa.
anafanya.
secretary. Secretary mtu yote wewe acha bwana.
Secretarial hizo makazi.
Kwa buku
Juu watu wanakapitia kwa mkono ya government
Serikali ikikupata pabaya.
inakuhanda pabaya.
Mr. Speaker sasa amejitokeleza, umesikia hiyo story?
Mwenye alikuwa amekula nini parliament, alikuwa ameenda kudishi parliament.
Kula alisema sijui babu ndo sahii anamuokolea. Babu ndo nini wake, lawyer wake. Alikuwa anatafuta help wase hawakuwa na nini. Yeye anaenda kula mchele ama nini?
Kwani kuna kitu mbaya ukienda kukula mchele nini Ikulu?
Kutupigania. Iko against the law.
Kukula mcheti.
Si wanasema hiyo ni maandamano vile ilifanyika hiyo nini.
Ayo.
wanasemanga ukifanya kitu na kiburi kuwa ready for the consequences. Usitake help, we kuwa ready for consequences.
Ile
So uliona ni bazu ka break rules.
Alifanya kwa kiburi.
Juu unajua rules. Ni kama unajua tu vizuri hufai kuingia kwa bedroom ya babako na mamako hivi hivi. Alafu unaenda huko una chill.
Kijana alikuwa tu njaa na hakuwa na keroma.
Acha, kwani hakuna hoteli penye umetoka? Si uingie hata kwa hoteli ukule ukose kulipa.
Sasa hiyo ni ilikuwa day ya maandamano.
Ah, ye kitu tu itamfanyikia ni shauri yake.
Na day ya maandamano lazima watu wangeingia tu. Na vile saizi wanasema wanataka occupy manyumba za hao ma leaders. Wani wenye wanadai kupass the bill, hii finance bill inakam. Nasikia saizi wanataka kuwachukulia measures tofauti. Wasee sahii wadai kwenda kuharibu tao ama ku nini kuvuruga tao, wanadai kwenda tu kwa members of parliament.
Kila msee kwa mtaa yake.
Waulize ulifanya yes or no?
Ulifanya hivi. Hiyo ndio one time two time yenye nasikia.
Mbona ulisema hukupass, mbona ulipass hii bill na tulisema no? Nego kiasi wanabonga na wewe. Wewe unaona hiyo ni the right move?
But as so long ulivie for any seat, ukapewa seat, ukapewa chance with the watu wa area yako, ikuwe ni ward, ikuwe ni nini. So long ulipata chance ya kuwa leader hapo, do the right thing. Si ikifika time tunakuuliza ulifanya hivi au kufanya, mbona?
Hizi maswali.
Tunataka majibu na ikuwe ni kitu yenye wenyewe si tukikaa tukijiuliza ni hivi na hivi. But kama no proof kwa vitu yenye umetufanyia one time, wewe unadunda.
Unasema anadunda na tamjamo.
Unadunda. Unadunda.
Genje. Genje.
Hapo hakuna kunego.
Tulikuwa tunaongelea nini ile time?
Si watu wanafunzi tu.
Kwa story na wanafunzi. Wanafunzi bana waende waongeleshwe, wajue ni nini wanadai. Kani system kuchange, system ichange man. Hata watu hizi maneno na boarding, si ndio?
Na watu wasome bwana, watu waache kiburi. So akishatoka kwa boarding wanaenda wapi?
Ni aje si wanaweka tu day school.
Body
Jua watu wanadhani life ni rahisi hivyo venye unafikiria.
Inakuwa day school.
Nyinyi si mmemaliza shule, mko na kazi, mko na pesa.
Hiyo like sasa mbona mtoto akuwe boarding na kitu nafanya achome dom ni homosexuality.
Wewe si ulikuwa boarding ulikufa. Wewe ulikuwa boarding ulikufa.
zi si mimi
Si hao ni tabia tu za watoto. Wewe nyinyi mmesoma boarding miaka ngapi?
Mimi nilisurvive na ilikuwa ngumu kwangu, nikasema mtatakuja next at least
Na si pia wa survive.
rules zibaki kwa rules
wamchangie.
Watu wabaki tu shule wasome bana.
bana.
Si tulisoma hizo, hiyo system imecarry vitu watu
Kama
But
wangapi? Hiyo system imeraise watu wangapi? Generations ngapi?
saizi generation ya sahii haidai.
generation kadhaa
Sasa hawa wanajionaje hata hawezi raisiwa na the same system, wanataka kwenda wapi?
wanataka vitu za majuu.
Wanajiona like
Wako against the rules.
saizi wanaona like unajua kuna place ingine hao watoto wanacheki huku USA ama huku SA bana inakaa tofauti bana na Kenya bana.
Rules zibaki kwa rules.
Wana like wanataka wa change system ya kuwafunza. Una feel ni
Wanasemanga life yako iko fiti mpaka uanze kujicompare na mzee mwingine.
Sasa kumaanisha
We maintain hiyo ni yako. Ukishajicompare na mzee mwingine utaona kitu yule jamaa ana yenye ako nayo yenye wewe hauna. Ufeel ni kama education system iko sawa bana.
so unaona tu education system ibaki tu the same. Wafunze tu watu about kina World War na Ludicraft.
Watu wasome. Hata siku hizi vitu ziko simplified. Z z z z.
system education system ilikuwa isha change. Sawa, watoto tu wa maintain tu wakae tu chuo, watulie tu chuo.
So washaleta CBC. Watu wangoje bana. Watu wamalize si wangoje generation ya CBC ifike hapa.
Hiyo mambo watu wanataka kwenda
Jua ni watu wako
Mina feel
hiyo mambo wanataka kwenda shule ati una simu, hizo ni vitu haziko. Huku ni Kenya bana.
kulingana na hii system tumekuwa ndani na au wabigi wetu wamekuwa ndani. Tumeona hii system tumekuwa ndani bana ni system work, haifanyi shughuli.
system ya nini?
System education system.
We tukisoma kuna watu wakupata ma A.
Hiyo
Like hiyo so shida ni kuna watu walipata na ma A na wapigi shughuli.
Wenye wakupata si hawakutaka kupata.
ulipata A na hiyo A ilikufanyia nini mbeleni?
Na sasa we mwenye unataka kuacha shule, unataka kufanya nini?
Ndo nasema wachange education system design.
Unajua life, ngoja niwaambie kitu ingine. Ngoja niwaambie kitu ingine.
Nataka wachange education system design gani? Saizi waache kufunza watoto about vitu zinafanyika nje.
Si washaacha, si kuna CBC.
Wafunze, si ndo
Si CBC ilifika.
Sasa CBC ipeleke form 2.
nasema like nasema system ichange kutoka
System ilisha change.
System ilisha change kitambo.
huko chini
Ni hao kuadapt.
Watu wangoje system ingie ikue.
yote.
Huwezi panda mti na imee tu once.
It's all about kuadapt. Now adapt. Kama ni break
Lazima watu hao watu wanagoma ndio wanafaa kwanza wamalize shule ndio hii system ingine iwake.
Unaonanga masubject wao watoto wanafunzwa hadi sahi
Hmm?
Wagani?
au mwenye wako kwa CBC.
Ya CBC iko on, iko BA.
Like
Mtoto anaraisiwa na skill anataka. But iko expensive.
ukicompare na system yetu
Mimi naona CBC iko best. Juu unapata yeah,
But ni expensive.
iko expensive but inaenda kukusaidia
inaenda
Si ndio?
ukikuwa
kusaidia.
Sasa hao watu
Hao adapt tu ndo wache.
solo, ukikuwa kibinafsi, hata kama una kazi, like unaweza jipatia tu kazi.
mtoto analearn na skill. Unapata katoto wa class 2 kanaweza pika keki bana, unashangaa mtoto anabeka anapika keki.
Eh, ni skill tu. Hata mtu yeye anaweza toka hapo.
Mtoto anaunda sabuni. Juzi nimeona wakiunda sabuni. Mtoto hii sabuni liquid nikasema mtoto anaunda hizi vitu, mtoto anaweza suka, mtoto anaweza hii kusiu.
Like wanaona hizi vitu ziko kwa environment like ni kichele tu.
Una grow na skill.
Hata hizi ma plastic bottles zinachukuliwa ufanye creative art, utengeneze to something that unaweza earn nayo. Unajua sasa sisi naye tuko tu na zile maneno na sisi ni wasomi, sisi tumechop tu.
System ilisha change.
Watu wenye wanasumbua shule ni kuanzia form 3, watu wenye bado wako 8 4 hiyo system. Hao ndo bado watu wanasumbua.
Bana hapa nje life si rahisi.
Watu wa CBC wa have to, hao lazima tu adapt. System ilisha change now.
Ukishakuja hapa nje we mwenye ulipata A na mwenye ulipata E tuko same, tuko kwa ground same.
Unaanza new.
Afresh unaanza upya.
Juu mtihani ya nje si ka ya ndani.
Unaanza
Utasumbua kwa shule huku nje ukisumbua tunakupiga. Unapigwa mawe. Huku nje ukisumbua bana unauawa. Huku nje ukisumbua bana tunakuacha nyuma, sisi tunaendelea na shughuli zetu.
Kuna boys wangu, si mnajua kuna huyu boys alikuwa amemadwa hivyo stage. Walikuwa wamefanya scene fulani hapo hivyo Aga Khan.
huyu anajitaje huyu kijana.
Huyu boys alidedi gunman.
Ameweka kwa nini? Gunman.
Gunman.
Ni gunman.
Sasa kuna walikuwa sijui walimadwa karibu maboys wawili, si ndio?
Wawili.
Sasa sijui ni huyu boys mwingine ndo alikuwa boys wa boys wangu, anasema huyu jamaa alikuwanga chopi.
Ina boys wake.
Lakini sasa hesabu zake, hesabu za shule na hesabu za streets ni tofauti sana.
Za nje.
But vitu zingine inakuwanga tu kujiekelea. Si tuseme umezaliwa ghetto, si ndio? Nikabahatika nikamadadi form 4. Sinafaa kutamani life ingine different na hii ya ghetto.
Ya.
Si ni responsibility yangu kutoka hata kung'ang'ana nitoke ghetto nijue watu hufanya nini huku nje. Uta only kitu ya ghetto itaku affect. Wewe sasa umetoka ghetto umebeba hizi tabia za ghetto unataka kuleta tao.
Umetoka mtaa yako, umebeba tabia za mtaa yako, unataka kuleta mtaa ingine.
Mm.
Mtaa ingine tuna operate different.
Wanasemanga wanatoka home kuja ili urudi uchange home, sio umaintain hizo tabia zako mbaya.
Umetoka ghetto, umetaka kupeleka hiyo ghetto
Alafu kitu
Unataka kumaintain hiyo tabia yako mbaya
huko. Unapata watu wanakulenga, unashangaa mbona watu hawakupeangi shughuli. Juu venye hata kwanza venye umevaa. Juu siku hizi kwanza huwezi vaa, ukivaa kama msee wa ghetto utapewa shughuli.
hadi pale tao unajua vile maboys wa Nyalenda saizi wako huko wengi.
Au utapewa shughuli.
Wengi wanafaa
Na amepeleka hizo tabia za Nyalenda huko.
anafaa kuacha hizo tabia za Nyalenda hapa nini.
Hizo mavurugu hizo nini, kuja hapa nini nini.
Pale kiingia ni mboka, be smart,
Piga shughuli.
Piga shughuli.
piga piga luku yako.
Chukua do. Do ndo imekuleta hapa.
Juana na wasee, hao wasee usijifanye wajanja kwao. Jifanye tu fala lakini wewe unajua ni mjanja.
Wewe unajua kitu imekuleta hapa. But wewe unataka kutuonyesha uko na kiburi.
Upige tu mboka yako.
Kuna watu
Taole pale ukianza kupigwa hata ule msee anakujua hata kusaidiaje.
Hata kusaidia.
wewe si mtu wa kwanza hata kuwa na kiburi hapo.
Mm.
Kuna mabazengo walikuwa kitambo na hata unajua vizuri walimadwa ama kuna wale walizeeka wako wametulia.
Na bado wako na wametulia.
Siku hizi hata wasumbuani.
Ama wasumbuangi tu. Siku hizi wako tu in good terms.
Lakini sasa wewe umeona umemea nguvu ama umevuta bush, hata wavutangi nguo zingine za maana hizo unasema ati amevuta moshi zingine hapo kwa karatasi ya white, anataka kuona kona nguvu anaweza kupiga ama anaweza kunyang'anya simu.
Mm. Na mabushela.
Unakuja kunyang'anya simu, kumbe Osta ametrain karate anakuvunja.
Tafanya mapwa.
Kidogo kidogo. Unaona vitu kaa hizo.
Wewe upate wa huko guy.
Umeleta tabia zo. Unajua kitu kwanza naona imeleta off late, tuseme naweza tumia example gani?
Tabia.
Mi nime connect maboys wengi wenye wameenda, tuseme unaweza niambia niko ndogo nini nini.
Mm.
Naweza piga mboka yote alafu nikisho home wanatafuta msee wa ng'ombe, unaweza piga shughuli, wewe unacheka nini?
Mm.
Sina kusikia.
Wanatafuta.
Mboka ni mboka.
So umesema unaweza piga shughuli yoyote.
Nataka mboka.
Mm.
Kuna tao 4 hapa per month. Kazi yako ni kuamka, kulisha ng'ombe, kukamua, maybe ufagie field.
Mm.
Safisha safisha.
Food unapata, shelter unapata, uendi mtoni kuna maji kwa boma.
Mm.
Chakula ya ng'ombe unakata kwa boma. Uendi, unajua tu utafuta nyasi.
Wasee hutafuta nyasi.
Wewe iko kwa boma. Hata kukiwa fiti msoa nyasi akipita watu ubai hiyo nyasi wanakusaidia. Wewe kazi yako ni kufeed ng'ombe
Utanunua.
Mm.
na maybe usafishe zizi na usafishe place ya manguruwe, mwisho wa mwezi unapata tao 4 yako.
Mm.
Alafu tumekuwa assimilate ka family, tunajua hatukutreat kama mfanyikazi. Nikiwa na shati na fili shati imenibo, nakwambia chukua hii upige nao luku, chukua hii toja, chukua hizi viatu.
We ni family. Mm. Mm.
Tunaishi kama family.
Mm.
So tunaishi na kumbe uko na hesabu. Kumbe tunaishi na wewe tunajaribu kuchange, tunajaribu kutoka ile life umezoea mtaa yako,
Mm.
Unataka kumaintain, unataka kumaintain.
kumbe wewe ndo life bado unadai. So kuna huyu boys si amepewa shughuli, anapiga shughuli. Ndio na kierere but sio tunalenga tu tunamuelewa wewe penye umetoka, hii ni kawaida.
Niambie ni tabia. Mm.
Jamaa amepewa shughuli, anapiga shughuli, anapiga shughuli. Si analipwa mwisho wa mwezi inafika na kuna wanakilia nyumba wanasema hizi nguo hazitumikangi, chukua hizi mashati, chukua hizi viatu.
Mm.
Oga kama msafi, usikae mfanyikazi.
Mm.
Kaa poa poa.
Si anapewa tao 4 yake safi.
Mm.
Boss anaanza kugonjeka. Mimi ni mgonjwa.
Mm.
Anaambiwa chukua hii ruabe enda chemistry.
Enda uchukue dawa.
Chukua madawa, usigonjeke useme ati yo nini nini.
Mm.
Si akapewa ruabe yake akaenda chemistry akanunua dawa akameza nini nini.
Mm.
Day next usikie boys hakuji kazi.
Mm.
Ameacha shughuli.
Si ameacha kazi.
Bila hata kusema. Alikuwa anasema yeye ni mgonjwa.
Amepewa do, amepewa tao 4. Si mshahara wake ni tao 4 amelipwa.
Mm.
Ameacha kazi, asemi hata ameacha kazi.
Ameshaona hiyo kichele ni mingi sana.
Hiyo pesa ni mingi sana. Ameacha kazi.
Alafu sasa
Bwana hiyo ni ushamba bwana.
Sasa mtu kama utasaidika aje?
Ah, hiyo ni ushamba.
Tena the same same. So sasa kuna house girl na house boy.
Mm.
Sasa house girl tena umetafuta tu dem fulani. Alioleka mapema ako na watoto wawili already.
Mm.
Sasa ametolewa kwa bwanake, bwanake si ako maybe bwanake anaishi tao, si tuko hapa.
Mm.
So yeye anakujanga weekdays, anafanya from Monday to Saturday. Saturday sisi huenda ushago.
Mm.
So hiyo Saturday anaweza enda kwa maybe akaenda watoi wake nini nini, arudi kazi Monday asubuhi.
Mm. Mm.
Sasa yule amesaidiwa hadi amekuja ameletwa akapewa manguo nini nini. Chakula si kazi yake sasa ni kuamka, make sure nyumba ni safi, si ni mshosho wako hapo, make sure umesafisha nyumba, umpika chai.
Mm. Mm.
Sasa kazi yake ni hiyo tu, osha vyombo, mpikia mshosho lunch.
Mm.
Hizo tu kazi, maybe mshosho maybe mfulie kitu kaa hiyo, kaa imeenda sana.
Mm. Mm.
Sasa yule anapewa kila kitu, tukanini tukanini. Akapiga mwezi ya kwanza, mwezi ya pili akabaiwa simu.
Mm.
Akabaiwa button kwanza ya kupima.
Ako BA.
Uko loyal.
Mm.
Akabaiwa button. Button ikamsukuma sukuma, si mshahara ya pili ikafika akapewa.
Mm. Tony.
Hiyo sijui alikuwa analipwa pesa ngapi.
Mm.
Akapewa mshahara. Akaenda. Udem. So mshosho ndo alikuwa ananichapia. So si Ni hii season ya mahindi, mshosho ametumana mbolea, amenunua mbolea akatumana, mpelekee mbolea nyumbani. Mkulima mtu wa shamba ataenda nyunyuzie hivyo nini nini. Sasa akatumana. Sasa the next day sasa mshosho si hizi vitu zao za kwenda kanisa nini nini. Sasa anaenda kanisa, kuna kitu alikuwa anatafuta. Na kuna hizi basket za manguo, si ziko na manguo. Sasa akitafuta kwa basket ya manguo, anaguza bag. Akasema hii bag iko na nini? Akachukua bag akangafua. Fungua anapata huyu msichana amechukua mafuta hii 1 liter, amepima mafuta hapo ameweka. Hii mbolea amechota bana ameweka hapo amechota.
Ameenda na anapiga shopping.
Amepiga show bana. Mshosho naye ni nani? Si akachukua tu hivi vitu akarudisha kwa penye inafaa kukua, hakumuuliza. Akaenda shughuli yake. Sasa anaambia msichana si akakuja akakosa vitu zake. Kuna mtu alikuwa kwa shamba akiekelea mbolea. Sasa anaenda anamuuliza, kulikuwa na vitu zangu huku sijui umeona venye mtu amechukua nini nini. Si akamwambia we ngoja tu mama venye ameenda kanisa. Sasa mshosho kurudi jioni akamuuliza, nilikuwa na vitu zangu bwanangu alinitumia do hapa. Ni buy. Niliweka hapa sizioni. Shosho akamwambia wewe angalia tu vitu zako penye uliweka. Sasa yule dem kumbe amekuwa amefanya for 2 months. Na hii ndio time amepatikana. Which means kila Sunday akienda home amekuwa akienda na vitu.
Na vitu.
So hiyo siku si hakupata hizo vitu zake, sika akachorea, si akaenda, si ilikuwa tu siku ya kwenda kawaida.
Mshosho alitoa Mshosho aliweka location yenyewe.
Alichange location.
Si alitoa tu penye zilikuwa akaweka. Hakumwambia hata ni amechukua. Si kumuuliza akamwambia yeye hajui. Ilikuwa siku yake ya kwenda kwa yeye, akamwambia ndai kwenda, akamwambia fare iko hapo kwa meza, chukua fare uzidi. So kumbe huyu dem alienda na manguo. Sasa mshosho ana realize the next day, nguo zake zinakuwa kwa hiyo room yake haziko. Sasa huyu dem naambia sasa the same week alikuwa amepata mshahara. Akaenda kwao,
Sasa anataka kusimp.
akachukua bwana wake wakaenda Luanda, wakachukua simu ya mkopa. Akachukua hii button amenunuliwa, akapea bwana wake. Akabaki na hii simu ya mkopa. Hii simu si inalipiwa 80 bob daily. Hii pesa anatoa wapi daily? Ana.
Sasa maintain
So hata akituma soko ile ametuma soko, anakata kidogo anaweka. Za credit ana nini anaweka.
Ako na yani
Hivyo ndo alijifuta kazi na akaenda tu hivyo. Kashangaa sawa watu kaa utasaidiwa aje.
mentality ya watu wengine inafaa kuchange.
Utasaidia aje mtu kaa huyo?
watu sawa wingi uki.
Na kuna watu wako na workplaces na wanateswa bana, unatreatiwa kama mfanyikazi ya ukweli.
Anatamani tu place ufanye kazi.
Unatreatiwa kama mfanyikazi ya ukweli bana, unatembelea huko kwa jikoni na
So unajua sasa ukikuwa strict na wafanyikazi sasa unaonanga unamtesa, but ukikuwa straight na yeye pia dai.
Unamtesa.
pia uko friendly pia anachukulia advantage.
Anachukua advantage, sasa ndio anakuwa mbaya. Na ukikuwa mbaya, unaona.
Watu wengine sasa ni ngumu kusaidika bana.
Ndio maana mtu akikuja kusaidiana mnaandika tu contract. Hizi ndio vitu tunafaa kufanya.
Bas, nilikuwa nasikia pia kitu kaa hiyo, mfanyi biashara fulani akisema maybe venye tuko maboys, naweza post niko na biz fulani ya kuuza manguo ni nini, store uniambie naweza uza manguo.
Na hizi ndio vitu hufai kufanya.
Sasa mimi nimekuandika, umeniambia nimekaa bench long, mi rent inanisumbua food nini nini. Nikwambie kuja upige shughuli. So time unapiga shughuli si tunakupea ile chukua rent, lipa rent, buy food, ukae stable at least ukuja kazi uko bie. So unakuja tu kazi, unaongelesha customer venye unadai nini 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 nini. So hata sales zangu zinarudi chini.
Kazi yangu ni kubonga na customer.
Venye wewe unadai. Na customers unajua kunafaa usuke fiti nini nini hadi muingize box mwambie hivi ni tao but tunaweza fanya hivi nini nini. So unaongelesha tu ma customer vibaya juu shida yako imededi. Au reason juu shida yako imededi, hii pesa nilikulipa nayo inatoka kwa hii biz. Inafaa unisaidie ni generate hii biz ndio nikipata hido nikulipe.
Lazima nikulipe.
But wewe juu sasa kashida kako kalikuwa katao mbili nisha solve, umesahau sasa unafanya vitu zako venye unadai.
Unaanza kufanya saa vitu zake venye anadai.
Umesahau kuna long term. Na hivyo ndo watu wengi mimi nimeona sasa wanapoteza kazi. Kiburi tu, kiburi.
Kazi inataka bana ukuwe mpumbavu.
Kiburi.
Kwa mjinga.
Ukuwe tu mjinga yani ndo
Ndio maintain hiyo kazi yako na
Focus na kitu
maintain long term unafaa tu ukuwe mjinga. Na kutusi mjinga tu pia unacheka tunaambia ati mimi nakuanga mjinga jo.
wewe jua niko hapa kusaka.
Da da da. Bado ukitusiwa mjinga bana ushafura bana umeshikilia hiyo mjinga hadi masaa zake.
Unataka kufanya vitu vibaya vibaya.
Hiyo kitu bana itaku corrupt mind.
Unafutwa kazi, unarudi bench.
Jata wenyewe ukiona nikiacha leo kesho nitadu. Nitatoa wapi hiyo do nikuwe na maintain lifestyle yangu na vile naishi.
Unarudi tu pale tena penye ulikuwa.
Utarudi saa penye unakuwa na utarudi zaidi chini zaidi.
Mtu angemekusaidia ushamchomea hata hamwezi ongea, muongeangi.
Watu wanafaa kuchange their mentality though.
sisi pia siku hizi wasee hukuja kupoteza kazi, unasikia kitu maboys wanakuambia ama mademu wanakuambia.
But unajua sasa mateen sana ndo wako na high rate za kupoteza kazi. Juu anaonanga like
Hiyo kazi ni wewe inakulisha eh.
Kuna place ingine ukifika unarudisha ego yako chini. Ama naonanga, unajua mi mostly hu interact na msee ako na do kunishinda ama mtu.
Ego inarudi chini.
Unapatanga huu mwenye unaita mdosi wako, kuna place akifika bana, akituma hata anakimbia.
Mbio.
Na huyu ndo mtu unaita mdosi wako, akifika mahali bana ananyenyekea, kuna mtu sasa ako juu yake anatulia.
Bosi anakimbia.
But wewe sasa mimi ni bazenga bana, huwezi nishoshi yet.
Kuna mtu anampanga na anajipanga.
Unapata una lose a lot. Na ungenyenyekea tu vitu mingi zinaamua. Hiyo kitu ile
Inakuwa tu kunyenyekea, kujifanya tu fala, una humble tu. Anakwambia hivi una oh.
unafanya. Juu unajua hapa naye nikifanya hii kitu bado natoka hapa na kichele. But wewe ati usiniongele. Kuna watu wengine kwanza wasi wako na doa wanaongeanga vibaya. Anaweza kuongelesha tu venye anadai. Hakuna kitu utadu.
Maybe ako na hasira. Unajua mtu anaweza kuwa na hasira hiyo time, maybe hujui kitu imemhappenia.
Ukija.
Unafaa tu kummezea tu. Like
Alafu wanasemanga kwa kuna msee unafaa kumunderstand.
hata daki kuja kani mkali, wewe elewa tu hii ni day tu moja.
Ujue huyu jamaa akikuja akiwa hivi, atakangi kunini sana, unaachana naye.
Lakini kuna wengine hubo upate mtu kama
Hiyo sasa kubo. Hiyo ndio
Elewa bro.
upate mtu kama
inakutoa mboka.
Unaona kaa hii kazi ya kudrive, unaweza kuwa useme una drive, useme umepewa msee, useme nimepewa Osto.
muhindi ana
Mimi sijui Osto ni nani. So tukiinteractingi, mostly tuna interactingi, nimekubeba na kupeleka penye unaenda. Kuna wengine unaweza ruka bounce uniambie bana wewe ni mjinga bana, hujui kuendesha gari nini nini. Nitakachi. Sinafani mdosi wangu bana, acha niende. Juu utaleta hizi feelings upoteze kazi na nini kazi maybe ukipiga pade unatoka hata na thao 3.
Manze.
Ni heri ukubali matusi kupiga but kichele inaingia kuliko uweke mimi mtu hawezi nini but una lose a lot.
pesa yako ingie. Utaenda na pesa hiyo matusi itabaki.
Matusi haijichori. Na unapata tu mtu akiongea kitu inaishia hapo
Pesa ni
Inaishanga hapo.
akaachi.
Unajua unaweza pata una imagine unaweza kutusia hiyo time, alafu next minute anakupata tu pesa ya lunch.
Mtaendelea tu na story kawaida. Anakutuma tu nichukulie maji pale.
Anakupata tu do, anakupata tu do, enda udishi.
lakini
Hiyo iliisha, iliisha, iliisha.
Ama unafanya nini? Juu ye hivyo ndo wako.
Ilikuwa tu moment.
lakini pia situsiwe sana ba.
Moment moja isikufanye ulose kitu unafaa kugain in one year.
Ina depend unapata nini kwa huyu jamaa. Kuna bridges zingine huwezi burn juu ya vitu zingine.
Kuna watu wengine hata unasikia huyu jamaa anatusingi tu employer wake. Yako tu hivyo.
Unaambia huyu anakuanga hivyo, ni tabia yake, wewe kuanga hivyo.
So wanakwambia wanajaribu kuku nini mentally ati just accept na wewe upate pesa.
Ni wewe umuunderstand. Na ukiona do pia utakuwa tu na kiburi.
Ati wewe
Juu kuna level ya do ukiwa nao kuna vitu zingine wewe utolerate. Unaambia mtu hiyo haiwezi. Sitaki, nimekuambia sipigi hiyo biashara tena.
Haiwezi make.
Nilikuwa nasikia mse fulani akisema alikuwa na deal Japan ya 5M na akachelewa airport na dakika ngapi?
Usiniongeleshe vitu kaa hizo tena.
8. Akaenda kwa hiyo meeting. Akapata huyo mtu ndo anaambiwa, hey, you can now leave. Watu ndo time watu wanatoka meeting, akapata nao mdosi. Mdosi alikuwa rafiki yake. Akamwambia, alikuwa mchingo, akamwambia ati me and you we can be friends but business hakuna.
No.
Hivyo ndo deal ya 5 million ilimtoka juu ya kuchelewa for 8 minutes. Ndio ikamtoka hivyo. Ikabaki huyu boys tunaweza piga naye story but tukiwa na deal huwezi niitia.
Bizi huwezi piga. Huwezi
Juu utachelewa.
ako sure na wewe like utapika first day ndo umebehave hivyo.
Utaniangusha bana.
Umemisbehave.
Imagine. Ati mimi kwa ule mtu kuja late bana.
Lakini hizo kazi pia hizo kazi professional bana zinakuanga tricky design. Wanaweza hata unaweza hata chujwa tu na hizo time tu kidogo tu, hata 1 minute tu.
Tu hiyo ndio kitu tu alikuwa anaangalia huyu jamaa anaweza keep time.
Hiyo tu. Hata hizo story mingi mlikuwa mnaenda kuongea, hakuna hata story
Time management.
Hakuna.
mlikuwa mnaenda kuongea.
Wewe niambie
Anapata huyu jamaa time
Can you keep time?
umeitwa meeting,
inamtoa nje.
Kuna mabosi wengine ndio kitu
umechelewa with 8 minutes unapata meeting imeisha. Sasa
eri
Hata haikuwa meeting, ilikuwa tu
hii ilikuwa tu kuona
ilikuwa
mkuje.
mkuje tu appearance tu muone.
mkuje tu. Eri unajua hata bosi, kuna mabosi wengine wanaanza kukuita wakukalisha hapo.
Ashajua huyu jamaa nimempea kazi.
Akukalishe tu hapo.
But anadai tu kutest.
Hiyo time yote akutest tu. Hiyo time hata 2 hours ipite uone akuji.
Kitu kingine nimekuja kulearn ni nimework na wasee wengine, mtu naweza kufanya kazi hata ya thao 5.
3 hours uone akuji.
Tunaachana hata unipei do. Sifai kukudai. Unajua uko na pesa yangu utanipea. Nimeinteract na wasee wengine kao. Si ati amekataa kutumia do but ametulia tu anaona ah, huyu acha nione hata nidai pesa ama hata nini nini. So hufai kudai huyu jamaa do. Usipomdai atakutumia, but ukimdai atakutumia na mtapiga biz tena. Hiyo ndio kitu kingine pia nimekuja kulearn.
Watu wengine wanakuanga patience.
We relax.
Like anajua tu atakutumia.
Do yako atakupea. Mmefanya ndio umesota usto una bob, unarudi kwa nyumba hata una shilingi, hata fare hauna.
Bosi adai.
But kuna thao 5 yako huyu jamaa amehold, but huwezi mwambia nimemaliza kazi nipe pesa yangu.
So nafaa bosi hafai kudaiwa.
Si hata ni hivyo, atakupea tu pesa. Ni ile ushaisikia wasee operate na madeni.
Tulia tu atakupea hiyo pesa.
Kuna mse lazima aende akae chini,
Apige hesabu.
Apige hesabu.
apige hesabu zake akutumia yako tu. Unaona tu inaingia tu. Hata inaweza ingia hata saa 6 usiku tu.
Eh, hata ukuwa unategea hiyo do hiyo time, but ametuma.
Utaamka asubuhi upate tu. Eh, ametuma tu. Juu ashamaliza hesabu zake ashatumia.
Hawatakangi hiyo kupelekwa mbio ati nini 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 nini.
Atumwambia pressure ati nini ati anakwambia, "Eh boss, relax.
Tulia, pesa yako nakupea.
Hey, relax."
Kuna mtu anadai milioni 5 na nini, anikimbizi hivyo venye unanikimbiza.
Unikimbiza.
Eh, nyamaza tu bana. Eh, hadi wewe unajidharau bana.
Lazima
Hii ni pesa.
But kufanya si ati kufanya watu wengine kazi ni ngumu. Watu wengine wanakuanga tu like hivyo.
Waelewe.
Eh.
Understand venye huyu jamaa ana operate.
Usipo understand utamlose as a client.
Usipo understand venye huyu jamaa ana operate, utaona ana kwa hii field ya biashara bana, wewe uelewe tu client wako venye.
Lazima ujue client wako anakaa aje. Ah, ni nini anapenda na nini hapendi. Eh.
Na unapata mna move smoothly.
Mm.
But ile umekaa, kuna pia nilikuja kurealize bana, kuna place ukifika unaweka rules zako kando. Sasa una work na rules za huyu jamaa.
Mm.
Jua kwa environment yake.
Ndo nini kichele imove bie.
Ndio kichele tu ingie bro. Kichele amekuja kurealize kuna place kichele haidai kiburi. Ndio maziwa itoke. Ukisikia ati mwanaume mpigia mwanaume magoti inakuanga ukweli bana.
Mm. Mm.
Ili ugeuze pesa ya mtu ikuwe yako bro, lazima lay down.
Lazima ukue chini yake. Ukimwonyesha uko juu yake ataona uko na pesa haya. Shika pesa yako. Na wapata uitiwi kazi tena bado unashangaa rada.
Mm.
Rada. Kumbe kuna ingine pia nilikuwa nasikia msee akisema alipata tu job juu ya alikuwa tu ananukia marashi fiti. Wakamwambia wasondo baadaye wakamwambia ngoja hii kazi tulikupea kwa nini?
Joto
Tulikuja ukinukia fiti tukajua kama unaweza take care of yourself unukie bie.
jamarasha
Shughuli haiwezi kushinda. Na hivyo ndo alipasiwa interview.
Hata mnaweza enda interview mtu 10. Bana tule msee amedress tu maybe properly.
Dress tu fiti. Hiyo ndo kitu tu imekutoa nje.
Amedress tu. Mm.
Na wewe umekuja umebeba pepa zako, umekuja ati mimi hata niko bie bana, hii kazi si need sana, unapata umekosa kazi.
Mm. Kuna vile unafaa ujivae streets ukienda kuangalia mboka. Ah, wanakwambia tu ingia mboka.
Juu watu wengine wanaangalianga tu appearance wanasema juu amekuwa kwa hii field ameinteract na wase wengi, anajua venye wase hukua.
Mm. Ka pale ka hii Sovereign Hotel hii yenye iko hapa tao. Kuna chef fulani alikuwa ananiambia walikuwa like wanataka machef hapo karibu walikuwa wanataka chef tu wanne, but wase walikuja ilikuwa over 30
Wote wanadai kazi moja hiyo ya uchef.
na watu kila mtu amekuja ako professional.
kazi na
Though msee alipata kazi hata ni mtu hana papers.
Hata ako na experience kukuliko. Alipata kwa nini?
Alipata, unajua alipata aje? Hao si wote walikuwa wamekuja walikuwa wameweka standard zao. Ameweka hivi ndo nataka, hivi ndo mi nimefanya hii kazi hivi, experience yangu na mshahara nataka nilipwe ni hivi na hivi.
Na mimi hukuja Monday mpaka Tuesday.
Eh, kila hao wengine walikuwa professional.
unajipangia unajipangia hadi vile unataka kulipwa mshahara wangu inaingia hadi
Alafu msee huyo
Umekuja na rules zako.
end month.
huyo mkoro mwingine amesema mi naye naweza fanya kazi from anytime any day, napatikana na pia kunilipa nyinyi ndo mtaona vile mnanilipa for my service.
I'm readily available.
Sasa alipata tu hivyo mboka bila hata papers.
But ofangi, kuna place ofangi kunegotiate hivyo.
Like yeye
Bana wanaweza kutumia vibaya.
Nikaulizwa tukulipe pesa ngapi?
ako na experience ya kupika, ako na experience.
Ati pesa yenye mmesema
Buda, ulisema pesa tunaweza kupea, shika hii 10,000.
nakupatianga thao 10 bana, naona overwork.
Unajua ina depend na kitu unapika, unaona.
Kuna place zingine pia ufangi
Kwa hizo hoteli bigi bigi una mpishi analipwa na kitu anapika.
Hapo unasema according to
Wanaweza tu ita mpishi anajua kupika tu shushi. Wewe hujui, wewe unajua tu kupika tu nyama.
Wewe ni wanyama.
Eh.
mimi wanyama pia.
Na unajua watu huku wamespecify na kitu moja wanalipaga pesa mingi kuliko wewe mwenyewe unaweza fanya kila kitu.
Mingi sana. Juu kitu mabosana wanakunywa tiabe tu kidogo tu hivi, kakapu tu kadogo tu tao na ndunya mbili ni 1500.
Wewe kakofi tu fulani kameunda sijui kamewekewa nini na nini. Hiyo ndio kitu nimekuambia pia ufanyi kutu kukubali mshahara yote. Jua sasa unaweza kubali kulipa 50 venye tu umesema kuna hiyo chai ni thao. The same chai ukikuja maybe.
Mm.